Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Truth Online TV, karibu katika chaneli yetu. Chaneli yetu inapenda kushukuru na kuwapa pongezi wote walio subscribe na wanaotumia muda wao hata kutenga na kuangalia makala fupi na ndefu zinazotumwa katika chaneli yetu. Truth Online TV tunakuletea makala mbalimbali za michezo, makala za kujifunza mahusiano, makala mbalimbali za kujifunza afya na makala mbalimbali za kujua vitu mbalimbali vinavyotuzunguka katika jamii tulionayo. Truth Online TV leo tunakuletea makala inayohusiana na wanyamapori, na moja kati ya wanyamapori waliochaguliwa katika makala ambazo tunatoa leo ni mnyama tembo. Tembo ni moja kati ya wanyama ambao ni wakubwa, wenye umbo kubwa na wenye kuvutia, hasa pale wanapokuwa wanatembea na hasa pale unapokuwa na picha zao. Lakini pia tembo ni moja kati ya wanyama hatari ambao wanaogopeka katika mwitu, na ni moja kati ya wanyama ambao kwa nchi kavu ni wanyama wenye umbo kubwa na huogopwa na wanyama wenye maumbo madogo, na hata mawindo ya tembo huwa magumu kutokana na umbo lake kubwa. Wanyama kama simba, chui na wanyama wengine wanaokula nyama huwawia vigumu sana pale wanapomsogelea tembo na kutaka kufanya mawindo. Wenza watapata nyama ya tembo pindi tu itakapokuwa labda ni mzoga ambao umekufa kwa aina nyingine tofauti na kuwindwa. Huwawia vigumu wanyama hawa hata kwa mtoto wa tembo, kutokana na kwamba tembo huwa jirani sana na mnyama mwanae ambaye anakuwa anamlinda, na tembo halali kabla ya mwanae kulala. Hilo huwachukulia vigumu sana wanyama wanaokula nyama kumuwinda tembo na hata watoto wa tembo. Lakini makala yetu fupi ina mambo mbalimbali ambayo utaweza kujifunza kuhusiana na tembo ambaye ni moja kati ya wanyama wenye kivutio kikubwa wanapokuwa ndani ya hifadhi. Na kwa Tanzania takribani hifadhi zetu zote za wanyama zimetawaliwa na mnyama tembo. Na hata ukitembelea kwa ajili ya kumuona mnyama tembo inakuwa rahisi sana kumuona kwa hifadhi zote zinazopatikana Tanzania. Ni baadhi ya hifadhi tu chache ambazo haziwezi kuwa na tembo kutokana na mazingira. Tembo ndo hivyo, mnyama ambaye anakuwa na historia na vitu vya ajabu vingi. Sasa naomba twende tukaangalie maajabu ya mnyama tembo kutokana na mazingira anayoishi mwituni. Tembo ni mmoja kati ya wanyama ambao nimeshakueleza hapo awali kwamba ni wanyama wakubwa sana, na tembo hata kama anatembea hana kishindo chochote. Na ukiangalia karibu hii picha utaangalia tembo ana ukubwa na ana rangi ya nyeusi. Kwa hapo tembo anafahamika kwamba ana rangi nyeusi kutokana na jinsi anavyoonekana. Lakini pia kuna tembo wa aina nyingine ambao huwa na rangi tofauti na hiyo inayoonekana hapo. Tembo anapotembea huwa hana kishindo chochote kabisa, hata kutokana na ukubwa wake. Na inasemekana chini ya miguu kwa tembo kuna aina ya sponge ambayo hiyo ndiyo humsaidia hata kama anatembea isilete aina yoyote ya kishindo, ambayo pia inaweza ikakuletea madhara makubwa kama unaishi mazingira ambayo tembo hupatikana. Tembo ana ukubwa wa tani 7.
Tembo jike hubeba mimba takribani miezi 24 au zaidi, ambayo ni sawa na miaka 2. Tembo mtoto huzaliwa akiwa na kilo 80. Tembo hula chakula kwa siku kilo 300 na maji lita 40. Ni moja kati ya wanyama ambao hawapendi kelele, na hii ni kutokana na tembo hupenda kuwa sehemu tulivu ili kuweza kusikia kinachokuja, kwa sababu tembo hutumia sana masikio yake kusikia. Kwa hiyo akiwa sehemu yenye kelele, inasemekana anapunguza uwezo wake wa kusikia. Kwa hiyo ndio maana tembo hupenda kuwa sehemu yenye utulivu. Umri wake huishia miaka 60. Uume wa tembo una kilo 27. Ukimuona wakati anafanya mapenzi kwa nyuma, unaweza kusema na kuhisi kwamba ana miguu mitatu, lakini la hasha, ni uume wa tembo ambao huwa unakuwa na umbo kubwa, na ndio maana una kilo 27. Tembo anafanya mapenzi kwa masaa 12, ambayo mara nyingi inasemekana masaa 6 ya mwanzo anamwandaa mwenzie na masaa 6 yanayobaki ndiyo shughuli yenyewe, na hiyo ni ile raundi ya kwanza kwa tembo. Je, wewe unafikiri kwa nini tembo hutumia masaa yote hayo? Kwa hiyo maandalizi katika mapenzi sio tu kwa binadamu, hata wanyama hufanya vivyo hivyo kama binadamu ambavyo hufanya. Tembo dume huwa na wanawake wawili, na tembo akifanya mshindo mmoja wa manii huwa ni ujazo wa kilo 5. Tembo anategemea sana uwezo wake wa kunusa ili kuweza kutambua mazingira aliyopo na vitu vinavyomzunguka. Sambamba na harufu, tembo pia ana uwezo mkubwa wa kusikia, na ndio maana hapo mwanzo nimekuambia kupitia kusikia, ndio maana tembo hupenda kukaa sehemu yenye utulivu ili aweze kusikia kupitia masikio yake makubwa. Tembo hana uwezo mkubwa wa kutambua vitu kwa kuona, hutegemea zaidi pua na masikio, na ndio maana hupenda sehemu tulivu. Kuweza kufanikisha shughuli zake, tembo hutumia sana masikio na kunusa. Kutokana na hali hiyo, mara nyingi ukiwa porini unashauriwa kupiga picha tembo bila ya kutumia flash. Hii inatokana na kwamba endapo utatumia flash wakati unapiga picha, tembo atajenga hisia ya kutoelewa nini kimetokea, na kwa kifupi hataweza kutofautisha kama ni kitu cha kawaida au ni hatari. Katika mazingira haya huanza kubadilika na kuelekea upande ule ambao umetokea mwanga ili kujua ni kitu gani kinachoendelea. Hivyo tembo huwa ni mnyama hatari sana pale anapogundua pale alipo kuna hatari, na ndio maana tembo pia hula mazao ambayo binadamu huyalima. Ndio maana kesi nyingi Tanzania za tembo kuvamia mazingira na maeneo anayoishi binadamu ni masuala ya kawaida. Hii ni kutokana na kwamba tembo hula pia mazao ambayo binadamu hulima na mazao ambayo binadamu hula. Kwa hiyo cha msingi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Truth Online TV, ni kukaa mbali na mazingira ambayo tembo huwepo na hasa kukaa mbali na sehemu za hifadhi. Kama huja subscribe, bonyeza subscribe kisha alama ya kikengele ili uendelee kujifunza zaidi kupitia chaneli yetu. Asante.